Wakati the New World Order inafanya harakati za kuwaondoa watu katika mlengo huo, sisi tunaimarisha dunia yetu na jamii yetu kuendelea kuishi katika utamaduni wa Kiislamu ambao waliotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kwetu sisi kusimamisha na kusherehekea Maulidi tunasema ni jambo la wajibu kutokana na wakati ambao tulionao, kutokana na kuhifadhi maadili ya Uislamu na kuhifadhi jinsia ya mwanadamu katika misingi ya heshima na uadilifu na tabia iliyokuwa njema. Moja kati ya hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba ayuha nnasu ittaqillaha haythuma kunta wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan, kwamba mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala popote pale utakapokuwepo, na pindi utakapofanya jambo baya, basi hakikisha mara tu baada ya lile jambo baya unafatishia jema, ili lile jema lije kufuta yale mabaya uliyoyatanguliza. Lakini wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, na uishi na watu kwa tabia iliyokuwa njema. Tabia njema ndiyo ambayo aliyosifika nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tabia njema ndiyo msingi wa mafanikio. Tabia njema ndiyo siri ya mabadiliko. Lakini tabia njema ndiyo msingi au muhimili mkuu ambao unaotengeneza rasilimali watu iliyokuwa bora. Na ukitaka kujua kwa nini sisi Waislamu leo hii tumefeli, tumefeli kimalezi, tumefeli kitabia, tumefeli takriban katika kila sekta, kiibada na kiitikadi, ni kwa sababu ya kujitenga mbali na misingi ya tabia njema ambayo aliyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qur'ani kama Qur'ani imemsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndiyo mtume pekee au nabii pekee aliyesifiwa kwa kila aina ya viungo vyake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameisifu akili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akasema katika Qur'ani fi surati An-Najm, ma zagha al-basaru wa ma tagha, kwamba huyu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam haijawahi kupitiwa akili yake hata siku moja na kitu ambacho kitakachojalia au kumfanya aonekane kwamba yeye ni mwenda wazimu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekitukuza kifua cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akasema alam nashraha laka sadrak, hivi wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hatuja kukunjulia kifua chako wewe kikaweza kupokea mambo na kuyavumilia na kuwa ni mtu ambaye una subira, lakini ukajazwa ilmu ndani ya kifua chako. Alam nashrah laka sadrak. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutukuza moyo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akasema ma kadhaba alfuadu ma raa, Kwamba kile ule moyo ule wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haukuweza kutamka au kupitisha kitu chochote cha uongo katika maisha yake.
Takbir!
Lakini tazama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amehitimisha sifa zote hizi katika kauli yake inayosema wa innaka la'ala khuluqin adhim, kwamba wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama kuna watu ambao wana tabia iliyokuwa njema na nzuri, basi wewe tabia yako imepindukia katika ubora wa kiwango. Maana yake ni nini? Maana yake